Day niliambia majamaa, someone cannot just wake up from the bush na akuwa president. It will never happen. Hata ikuwe in any country in the world. Huwezi tokea tu from the bush alafu unasema ati you have become a That's unaona mtu kama Gachagua, it was very hard for him to sustain that position of a deputy president because he was just a guy who was a DO from DO, amerun run pale akakuwa PA kidogo, amekimbia kimbia pale akakuwa one term MP, akakimbia kimbia pale akajikuta kwa hiyo position. It was very hard for him to sustain that position because hajatengeneza connection na watu wengi. If the only thing that you have in your life is money, then you are the weakest person. Mtu anaweza kudeal in anywhere. Lakini ukikuwa the biggest resources yenye uko nayo ni human beings, nobody will touch you. That's why in 2020, in 2018, 2019, there was a plan to impeach William Samoei Ruto, but it never succeeded because alikuwa ameinvest on people. Sasa wewe unaniambia today ati Sifuna, Waluhya wapende wasipende, 2027 Sifuna anaenda kwa debe, anaenda kuwa president ama anaenda kuwa running mate. Let us assume sasa tumeweka Sifuna running mate na Kalonzo president, watafanya nini hao jamaa? In fact hata the first week wenye anaingia kwa ofisi, imagine William Ruto akuwa kwa opposition akifanya maandamano. Do you think this guy will last? Hawezi maliza hata mwezi. You had the other day OCS watu wameshikwa wamepelekwa police station, yeye anawafungulia. That is exactly what can happen to a country yenye wewe hujapandisha watu rank hata kwa jeshi. Sasa you can't deceive me that penye Sifuna amefika kuna majamaa amepandisha hata wako kwa hiyo position ya OCS. Hakuna. Ati kuna jamaa kwa jeshi Sifuna amepandisha wamepata ranks wako na cheo fulani. That is a lie. Then you want to tell me that unataka ukuwe president alafu ufike ucommand hao majamaa. You can't do that. You cannot do that. That's why the first time William Ruto venye aliingia kwa kiti, the first thing alifanya ni kuanza kubadilisha badilisha jeshi, kubadilisha badilisha jeshi. Ambia watu wanasema, oh, lazima this is Kenya democracy. Democracy ni wewe, but what happens behind the corridors, it's beyond what people thinks zenye mapresident wanafanya hapa nje. There are a lot of things for someone to be built to become in a level. That's why unaona mtu kama Sahi Rigathi Gachagua is trying so much to build connection. Angalia mtu kama William Ruto, he has gained connection to billionaires. Watu kama Aliko Dangote. Nani sasa niulize saa hizi mtu kama hata Kalonzo hawezi kaa na huyu tu tajiri wa hapo Ruiru wa mabati anaitwa Devik ati wana discuss about the economy of Kenya. Just a simple guy mwenye is not among the top billionaires even in Africa ama East Africa. Hawezi kaa na huyo. So you want to tell me that if you don't have those kinds of connections, si mambo tu na jeshi, you need to have connection of business people. And that's why unaona watu kama Wakikuyu, they are very frustrated because walifikiria they will take the capture of this guy. Akiongea wakizima mahali fulani, the guy is over. But William Ruto decided to build connection beyond Africa. That's why it's hard for this guy even to be impeached. Ama tuwajaribu wasema kwa one time, haiwezekani. Do you remember the time walianza kusema oh sijui nini, jeshi ilisema aje? Si jeshi walitokea kina Kahiriri wakasema we cannot allow this. You have your freedom but for us we shall protect who is there. That is what we mean of being a president. So nyinyi mnakuja hapa mnatupigia kelele mnasema Mluhya lazima akuwe kwa debe. It cannot happen. It's not today. Mtu kama Sahi Wetangula ama Mudavadi, this guy they are now building their self. Unaona watu kama kina Masengeli wanainuliwa. They are big, they are not being put there by accident. Wanaweka pale for the interest of someone. Akitoka kama Mluhya anataka kusimama, the guy will be there to protect him. Ah, tuache hizi ufala tunafanya.